Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Uchafu wenye harufu mbaya katika soko la Tegeta Nyuki lililopo wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam unawazuia asilimia kubwa ya wateja kwenda kujipatia mahitaji yao ya kila siku. Wafanyabiashara wa soko hilo wanaonyesha kushangazwa na uongozi wa mamlaka za serikali, kwani licha ya kulipa ushuru kila siku na ahadi kutoka kwa viongozi, bado hali ya mazingira sio nzuri katika eneo hilo.
Kimazingira nadhani atoe shahidi, si unaona ni machafu. Unajua maingizo ya soko hii yote kuna uwezo kukapigwa tiles, unajua humu kuna frame karibu 600.
Hakuna hata sehemu ya kupita kuweza kukanyaga, mazingira sio rafiki kabisa. Hata kama mvua inanyesha, labda kunakuwa na mlipuko wa magonjwa, ni rahisi sana watu kupata kwa sababu ya mazingira yenyewe sio mazuri.
Kuna kipindi waletea kinani kifusi hapa wakitoa kwenye kiwanda cha tiles nadhani ndio unaona kama mabaki mabaki hayo. Lakini chenyewe kilikuja tu hapa na yani kama kimeleta tope vile vile. Na sio hapa hadi stendi kule, baadhi ya mazingira ni machafu kusema kweli.
Wateja hawezi kuingia kwa sababu mvua zikiwa zinapiga hivyo bati inakuwa linavuja. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama manispaa inaweza ikawa inatutizama au inasikia ninachokizungumza, ijaribu kutuangalia na sisi upande wa pili kwa zile kodi zetu tunazozitoa, tuone matumizi yake ni yapi, kwa sababu tunatoa kodi lakini hatujui matumizi yake wala mapato yetu sisi hatujui kwa mwaka ni shilingi ngapi ambayo tunatoa ndani ya manispaa.
Tuendelee na Kurasa. Mila potofu, vitendo vya ukatili na udhalilishaji dhidi ya wanawake wanaojihusisha na masuala ya uvuvi katika ziwa Tanganyika mkoani Kigoma zimepelekea wanawake kushindwa kushiriki katika shughuli za uvuvi kwa madai kuwa wakiwa katika siku za hedhi husababisha wavuvi wakose mazao ya uvuvi na wakati mwingine kupata majanga ya zana za uvuvi kuharibika. Wakizungumza katika mkutano wa wadau wa uvuvi na viongozi katika kata ya Mwambao mwa ziwa Tanganyika, baadhi ya wanawake wanaochakata mazao ya uvuvi wamewataka mila potofu na vitendo vya ukatili vidhibitiwe ili waondokane na utegemezi.
Na ni mila toka zamani kwamba ilikuwa ukishika hata vifaa vya uvuvi unaambiwa kwamba moja, unaweza ukanata, pili, ukiwa kwenye siku zako za hedhi inaweza ikaendelea hivyo hivyo isikome.
Kama kipindi cha nyuma walikuwepo baadhi waliokuwa wanaenda na wanavua na wanaleta. Inawezekana waliacha kulingana na haya maneno ya watu kuambia kwamba kuna kitu fulani kitatokea, labda mtavua, kama kuwakatisha tamaa.
Kina mama wachakataji wa samaki wanaweza pia wakafuga samaki. Kwa hiyo tumekuja tunahamasisha ufugaji wa samaki kwenye vizimba, anaweza akafuga samaki pia kwenye mabwawa.
Bado tu kuna mila nyingine tena, hata mwanaume mwenyewe anasema ukilala na mwanamke ukiingia ziwani huwezi kupata. Hizo ni mila potofu. Samaki hawaangalii hivyo vitu. Ila kama utaondoka na imani hiyo, basi unaweza ukakosa kweli.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kutokana na vijiwe vingi vya bodaboda kukataza wageni kuja kupakiza kwenye maeneo yao, imeelezwa kuwa sababu hiyo ni kwa ajili ya masuala ya kiusalama na kibiashara. Uchunguzi wa Kurasa umekuwa ukishuhudia bodaboda wageni wakikatazwa kupakia abiria kwenye vijiwe visivyo vyao, hali inayozua maswali kuhusu swala hilo.
Bodaboda mwingine akija, kwa mfano kama ametoka sehemu nyingine akaja hapa, sawa, unaweza ukakuta huku alipofanya amefanya uhalifu, afa anakuja hapa. Ina maana kwa mfano ikitokea hapa kumetokea shida au amefanya shida yoyote, wanakuja kutulaumu sisi, ndio maana tunamnyang'anya ufunguo kwa ajili ya usalama zaidi.
Waliona kazi ya bodaboda kwa sababu ni kuingia ingia, kwa hiyo kuna wezi wengine wanatumia hiyo nafasi kufanya uhalifu. Kwa hiyo ukimruhusu akaja hapa akapaki ovyo ovyo, anaweza akaja kwa malengo yake mengine. Ndio hao unasikia mtaani kwamba mabodaboda vibaka, si tunasafirisha madawa ya kulevya. Ndio maana tunabaki sisi kwa kujilinda.
Hivi vyombo hivi vinatumika na watu mbalimbali. Sasa kama sisi hapa tunakuwa na kijiwe maalum kwa sababu ijulikane kwamba ndo kazi yetu. Alafu watu wengine akija mtu yoyote akapakia, watu wengine wanakuwa sio kazi yao, unakuta ana kama anazuga niseme, anakuwa na issue nyingine ambazo sio za kiusalama. Kwa hiyo unapokuwa unamzuia mtu ambaye pengine hatumjui kuja hapa na kupakia, ni kwa ajili ya usalama wa kijiwe na usalama wa abiria wetu ambao wanatumia bodaboda za hapa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaud Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.